Leo Juni 15, 2021, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wakati akihutubia vijana katika viwanja vya Nyamagana jijini Mwanza. Kwenye hotuba ya Rais Samia akagusia swala la vijana kuaminiwa na kupewa dhamana kwenye nafasi mbalimbali. Namnukuu, kuna mkeka wa Ma DC utatoka hivi karibuni na wote ni vijana, ingawa baadhi yenu tunawapa fursa mnafanya mnayoyafanya, mnatuangusha, mnaopata fursa mkalitumikie taifa kwa umakini, sababu vijana sasa ndio wanaendesha taifa. Lakini pia Rais Samia akaongeza, mbali na mkeka wa wakuu wa wilaya, bado nina mkeka wa wakurugenzi na makatibu tawala wa wilaya haujatoka, kwa hiyo ni fursa zenu vijana. Rais Samia wakati akihutubia vijana viwanja vya Nyamagana jijini Mwanza.
Nakumbuka hayati marehemu Dr. John Pombe Magufuli kwa usumbufu alioupata kwa vijana, akasema hao vijana wa 80 wananiendesha sana. Hasa vijana wa 80, na ukiona wale tumbua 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 wote ni vijana wa 80. Lakini wapo wa 80 ambao bado wanaendelea kuchapa kazi. Watu ambao wamenizidi mimi umri hawazidi watatu. Hawazidi watatu. Wengi aidha wataniita dada au wataniita mama. Wengi ni wanangu, kina Umi na wenzao. Na wamesimama hapa mmewaona, wengi ni vijana. Tunafanya hivyo makusudi tukijua enzi hizi, chumi hizi, maendeleo haya ni ya vijana. Watakayoyasimamia ni vijana. Lakini pia mfano mzuri huko kule Zanzibar. Rais wa Zanzibar ni kijana. Na tulimpendekeza tukijua kwamba hii ni enzi ya vijana. Kwa hiyo vijana, tunaomba mjitambue kwamba nyinyi sasa ndio wenye maono ya nchi hii sasa hivi na baadaye, na mwelekeo ni huo. Lakini pia wakuu wa mikoa waliokuja hapa mmewaona, wengi ni vijana tu. Hakuna mkuu wa mkoa pale ambaye unaweza ukamwambia shikamoo baba, hakuna. Wote ni vijana. Karibuni nimeteua marasi, ni vijana wa Kinangusa, wote ni vijana. Lakini pia kuna mkeka wa Ma DC utakaotoka karibuni. Nataka kuambia wote ni vijana. Kwa hiyo hizo ndizo fursa mlizo nazo vijana. Ingawa baadhi yenu tunapowapa fursa hizi mnakwenda kufanya mnayoyafanya na mnatuangusha. Kwa hiyo niombe sana vijana wanaopata fursa hizi wende wakatumike, wakalitumikie taifa hili kwa umakini na kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu vijana sasa ndio wanaoendesha taifa hili. Sisi viongozi wenu kazi yetu kuonesha njia, vijana wapite na muendelee na safari ya maendeleo, lakini pia kulilinda na kuliendeleza taifa hili. Nakumbushwa kwamba mbali ya mkeka wa Ma DC wakuu wa wilaya, bado nina mkeka wa wakurugenzi na madasi haujatoka. Na hizo zote ni fursa zenu vijana.